الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid al-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, tulifikia al-bab ar-rabi' الفصل السابع ادعاء حق التشريع والتحليل والتحريم، kudai haki ya kutunga sheria na kuhalalisha na kuharamisha katika mambo ambayo yaenda kinyume na tauhid, bali hufikia kuitangua tauhidi ya Muislamu. Ni mtu kudai haki ya kuhalalisha na kuharamisha. Jambo hili humtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. قال العلامة الفوزان حفظه الله: تشريع الأحكام التي يسير عليها العباد في عباداتهم ومعاملاتهم وسائر شؤونهم، والتي تفصل النزاع بينهم وتنهي الخصومات، حق لله تعالى رب الناس وخالق الخلق، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. تشريع الأحكام، kutunga sheria na kuweka ahkam katika sheria, التي يسير عليها العباد، ahkam ambazo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala zifuata, fi ibadatihim, katika ibada zao, wa muamalatihim, na katika miamala yao, wasairi shuunihim, na mambo yao mengine, والتي تفصل النزاع بينهم, ahkam ambazo huondoa mizozo baina yao wakihukumiana na ahkam hizo, watunhi alkhusumat, na kumaliza mizozo. Hukmu hii na sheria hii haqqun lillahi ta'ala rabbin nas wa khaliqil khalq, ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa watu, muumba wa viumbe wake. Yeye ndiye anawekea sheria na kuamrisha. Ala lahu alkhalqu wal amru, fahamuni kuumba na amri ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. وهو الذي يعلم ما يصلح عباده, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi anayejua kile kinachowafaa waja wake, kile ambacho kitakuwa ni sababu ya kutengenea kwa waja wake, fayushari'uhu lahu, kwa hiyo huwawekea na kuamrisha sheria hii. Fabihukmi rububiyyatihi lahum yushari'u lahum, Ule ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala na utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala huwekea sheria viumbe wake. Wa bihukmi ubudiyatihim lahu yataqabbaluna ahkamahu, kwa hukumu ya ulezi wake Allah hutunga na kuamrisha sheria yeye pekee yake subhanahu wa ta'ala ndiye anayeamrisha ahkamu, wala sio viumbe. Viumbe hawana nafasi ya kutunga sheria, ya kutunga kanuni kinyume na zile alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa anayeamrisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayeweka hukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa waje sasa katika kuwa wao ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni juu yao kuikubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na ahkam alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. والمصلحة في ذلك عائد إليهم, na maslaha katika jambo hili yarejea kwao viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala awatakia mazuri, akawaelekeza na kuamrisha sheria yake. Na ukiangalia maslaha yarejea kwao wao. Qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, mkizozana katika jambo lolote lile basi lirudisheni kwa Allah, bimaana kwa kitabu chake, war rasul, na kwa Mtume sallam katika uhai wake na baada ya kuondoka kwa sunna yake. Ikiwa kweli nyinyi mumuamini Allah na siku ya mwisho, dhalika khairun, hiyo ni bora zaidi. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, hiyo ni bora zaidi na ndiyo yenye mwisho mwema. Kwa hiyo faida yarejea kwenu nyinyi. Wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah dhalikum Allahu rabbi. Kwa muktadha wa rububiyya, utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayeamrisha zile sheria, yeye ndiye anayewawekea waja wake sheria wafuate. Wastankara subhanahu an yattakhidha al-ibadu musharri'an ghayrahu, na Allah subhanahu wa ta'ala akafanya inkar na kuwakemea wale ambao wamechukulia viumbe wenzao kuwa ndio wanaowawekea sheria pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ta'ala am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, au hao wana miungu ya kishirikina mengine isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambao huwatungia dini asiyoitolea idhni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akalichukulia lile jambo la kumchukulia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amwekea yeye sheria na akamfuata na kumtii katika lile, kuwa amemfanya yule mtu kuwa nani? Ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu haki ya kuweka sheria ni ya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye anayeamrisha sheria anayotaka na hukumu anayotaka. Faman qabila tashri'an ghayra tashri'i Allah faqad ashraka billahi ta'ala, mwenye kukubali yule anayemwekea sheria asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali sheria yake ambao si sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. وما لم يشرعه الله ورسوله صلى الله عليه وسلم من العبادات فهو بدعة. Na chochote ambacho hakukiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kukiweka kuwa ni sheria wala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada, itakuwa nini? Ni uzushi. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotofu. Qala sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Fi riwayatin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kwa yoyote mwenye kufanya amali ambayo amali ile hakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana Si sheria aliyokuja nayo Mtume sallama kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo kama lile atarejeshiwa mwenyewe, wala halikubaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وما لم يشرعه الله ولا رسوله صلى الله عليه وسلم في السياسة والحكم بين الناس فهو حكم الطاغوت وحكم الجاهلية. Na chochote kile ambacho hakukiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya siasa au kuhukumu baina ya watu, basi ni hukumu ya kitaghut na ni hukumu ya kijahiliya. Allah subhanahu wa ta'ala sema afa hukma aljahiliyati yabghun, je wao wanataka hukumu za kijahiliya? Waman ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, na ni nani aliyemwema zaidi katika kuhukumu kuliko Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wenye yaqini? Kwa wale wenye yaqini wajua kuwa hukumu ya Allah ni bora, haiwezekani kupatikana hukumu zaidi au ubora ikapatikana katika hukumu kama ile isiyokuwa Allah, ubora ambao hauko katika hukumu ya Allah. Bali tofauti baina ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya viumbe ni kama tofauti baina ya Allah na viumbe wake. Maana haiwezekani kufanana kabisa baina ya kanuni wanazozitunga watu na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. وكذلك التحليل والتحريم حق لله تعالى. كذلك jambo la kuhalalisha na kuharamisha ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. La yajuzu li ahadin an yusharikahu fihi, haijuzu kwa mtu yoyote kutaka kushirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili, haijuzu. Qala ta'ala wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismu Allahi alayhi wa innahu lafisq wa inna ash-shayatina layuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala akamhukumia yule anayemtii asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhalalisha haramu au kuharamisha halali kuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika taa, sababu amemtii asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo ni kinyume na alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'ala subhanahu ta'ata ash-shayatin wa awliyaihim fi tahlili ma harrama Allah shirkan bihi subhanahu, akajalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwatii mashaitani na kuwatii mawalii wa mashaitani, vipenzi vyao na marafiki zake shetani, katika kuhalalisha alichokiharamisha Allah, kuwa jambo hili ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wakadhalika man ataa al-ulama wal umara fi tahrim ma ahalla Allah au tahlil ma harrama Allah faqad ittakhadhahum arbaban min duni Allah. Kadhalika mwenye kuwatii wanaovyuoni na viongozi watawala katika kuharamisha kile ambacho Allah amekihalalisha au kuhalalisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha, basi atakuwa amewachukulia wanaovyuoni hao na amewachukulia viongozi na watawala hao kuwa ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni tarbia waliokuwa nayo ahlul kitab kabla yetu, haswa haswa kwa manasara, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 31 sura at-Tauba, liqauli Allah ta'ala ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni Allah, wamewachukulia wanawavyuoni wao wasomi wao na makuhani wao kuwa yani watawa wale wanaofanya ibada kwa wingi wale katika wao Wamewafanya ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal Masih ibn Maryam, kadhalika wakamchukulia Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam kuwa ni miungu, ni Mungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida, na hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Mungu mmoja peke yake. La ilaha illa hu, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Subhanahu amma yushrikun, ametakasika na kutukuka Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na vile wanavyomshirikisha navyo. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم تلا هذه الآية على عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه. Katika hadith kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم alisoma hii aya kwa Adi ibn Hatim at-Tai. Na Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu alikuwa ni Mkristo kabla ya kusilimu, alikuwa katika ahlul kitab kabla ya kusilimu. Faqala ya Rasul Allah lasna na'buduhum, hatukuwa tukiwaabudu sisi wale wanaovioni na watawa katika dini ya Manasara, kwa sababu sisi hatukuwa tukiwaabudu. Pamoja na kuwa hii hadithi tukullima fi hadha alhadith, lakini almaana sahih. Qala sallallahu alayhi wasallam alaysa yuhilluna lakum ma harrama Allah fatuhillunahu, je, hawawahalalishi wao kile ambacho Allah amewaharamishia na nyinyi mkahalalisha kama wao, mkawacha hukumu ya Allah. Wayuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimunahu, na kuwaharamishieni nyinyi kile ambacho Allah amewahalalishia na nyinyi mkakiharamisha. Qala bala, akasema ndio. Qala an-nabi sallam fatilka ibadatuhum, ndio kuabudu hivyo, hivyo ndivyo kuabudu huko, kwa sababu haitakikani hata Muislamu kukubali kauli ya mwanawachuoni bila ya dalili. Haina dalili katika Qur'an wala Sunna, au pengine dalili yasema ni haram, yule mwanachuoni yasema halal, wewe ukamtii yule mwanachuoni. Katika hali kama hii, yule umemshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah akwambia haramu, yule asema halali, wamtii. Wakati Allah akwambia halali, yule akwambia haramu, wamtii. Katika hali kama hii utakuwa umemwabudu huyo pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mepafahamu vizuri hapo, alhamdulillah. Qala fasarat ta'atuhum fi at-tahlil wat-tahrim min duni Allah ibadatan lahum wa shirkan wa huwa shirkun akbar. Ikawa kule kuwatii hao wanawavyuoni kama walivyofanya manasara na mayahudi na watawa katika wao katika kuhalalisha na kuharamisha pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada. Kile wanachokifanya ni ibada na ni shirki, bali ni shirki kubwa inayomtoa mtu katika dini ya Allah. Yunafi tauhid alladhi huwa madlulu shahadati an la ilaha illa Allah, kinyume kabisa na tauhid, yakanusha tauhid na kuiondoa tauhid, tauhid ambayo ndio madluli ya shahada ya la ilaha illa Allah. Fa inna min madluliha anna at-tahlil wat-tahrim haqqun lillahi ta'ala. Katika madluli ya la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah pia tuelekeza kuwa halali na haramu ni halali aliyohalalisha Allah na haramu ni haramu aliyoharamisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa mtu yote mwingine. وإذا كان هذا في من أطاع العلماء والعباد في التحليل والتحريم الذي يخالف شرع الله وهو يعلم هذه المخالفة مع أنهم أقرب إلى العلم والدين. أسمى هي ikiwa ni katika kuwatii wanawavyuoni na watu wa ibada nyingi katika kuhalalisha na kuharamisha kile ambacho ni kinyume na sheria ya Allah, hali ya kuwa wajua wewe kama hao wakhalifu, pamoja na kuwa hawa watu wako karibu zaidi na ilmu na dini, na ukiwatii utakuwa umeingia kwenye shirkun akbar. Waqad yakunu khata'uhum an ijtihadin lam yusibu fihi alhaq, na huenda kosa lao likawa ni kosa la ijtihad ambalo hawakupata haki katika ijtihadi yao. Wa hum ma'juruna alayhi, na wao waliojitahidi wapata ajri kwa ijtihadi yao. Fakaifa biman yuti'u ahkam alqawanin alwad'iyya, vipi yule ambaye atii kanuni zinazotungwa na watu, Akawa atii kanuni hizo allati hiya min sun'i al-kuffari wal mulhidin, ambazo zimetengenezwa na makafiri na mulhidin ambao wadai kutoamini Mungu kabisa. Mulhid atunga kisha wewe watii. Yajlibuha ila biladi almuslimin, achukua sheria ile au kanuni zile azileta katika nchi ya Waislamu wahukumiane nazo. Wayahkumu biha bainahum, kisha ahukumu baina yao na kanuni kama hizo. Fala hawla wala quwwata illa billah. Inna hadha qad ittakhadha al-kuffara arbaban min duni Allah, mwenye kufanya kitendo kama hiki amewachukulia makafiri kuwa ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yusharri'una lahu al-ahkam wa yubihuna lahu al-haram wa yahkumuna baina al-anam, yani wale ndio wanaomtungia sheria na ahkam, wamhalalishia kilichokuwa haramu na kuhukumu baina ya watu kwa hukumu ya kufar. Haya yote ni mambo ambayo ni kinyume na tauhid wal iyadhu billah, kama anavyoeleza Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah ta'ala. La kushangaza, kama kwa mfano mtawapa shakhsia ambayo yajulikana, Salman Al-Auda, yeye na kundi lake haramu, mahizbi wale maikhwani, kwa miaka mingi walikuwa wakigongana sana na serikali yao ya mamlaka kwa madai ya kuwa hukumu ya Allah haihukumiwi kikamilifu, na daawa nyingi nyingi ambazo walikuwa wakizungumza. Wakawa wakusanya vijana katika kuona kuwanusuru dini ya Allah, na ni ukhariji mtupu. Hivi karibuni, miaka ya karibu, amekuwa huyu huyu Salman al-Auda alingania katika demokrasia ndani ya nchi yake, kuwa nchi yake ibadilike ile hukumu iwe ni ad-demokratia. Sasa shangana huyu mtu anaanza wapi kisha ameishia wapi? Serikali ipenduliwe iwe watu wafanye nini? Hukumu ya demokrasia. Angalia namna gani mpaka ikafikia wakati, na hizi zote haya yote ninayozungumza yako hata kwenye YouTube ukienda utaona, akaalika mmoja katika yani muhallilin wa siasa, wale watu wanaofahamu siasa kama wanavyodai, kafiri, akamleta ndani ya Saudia mamlaka, kisha akamkusanyia vijana wanaume na wake kwenye holi, eti awazungumzie kuhusu mambo yanayofungamana na uhuru wa demokrasia na nini, mpaka yule bwana asema sijawahi kuota kuwa nitawahi kuingia katika nchi hii kisha nikae niwahutubie watoto wa Kiislamu namna hii. Ye mwenyewe haamini kama anaweza kufanya hivyo. Alimleta nani? Salman al-Auda, hizbi hadha. Salman al-Auda anamleta ndani ya nchi. Sasa yuko ndani na mahizbi wapiga kelele, wafunga maulama, wafunga watu ambao walingania watu katika demokrasia. Na demokratia kufr wal billah, yani shaab yajihukumu yenyewe, yatunga kanuni wenyewe, hadha kufr billahi alazim. Hii ni kufr yajulikana wazi kabisa, sheria sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mtu aje kukwambia hapo hapo kuwa huyu adhulumiwa katika kufunga. Mimi sikwambii matatizo aliyokuwa nayo mengi ambayo serikali yake yajua zaidi, lakini nakupa mfano tu huu ndio mjue hao watu kule wanakoelekea. Usiwaone sana wapige kelele, inal hukmu illa lillah. Wajibu kama maneno Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kalimatu haqqin urida biha batil. Mnachokitaka nyinyi ni mkae kwenye viti mwe viongozi, hicho ndio mnachokitaka, sio kuwa mtaka kuelekeza watu katika kuhukumu kwa sheria ya Allah. Wanaotaka kweli kwa watu wahukumu kwa sheria ya Allah, wawafundisha sheria ya Allah waifuate katika kila kitu, katika swala zao, katika zaka zao, katika somo zao, katika haji zao, katika ibada zao zote. Sasa nyi hamfundishi sheria ya Allah. Ama sheria ya Allah ni kukata mwizi mkono peke yake na kumpiga mjeledi mzinifu peke yake? La, ina mambo mingi ndani yake. Wala si kuoana na kuachana peke yake, la, ina mambo mingi sana ndani yake.
Sasa ikiwa wewe ni mkweli wataka sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wafundishe watu dini ya Allah, warudi katika dini ya Allah, waitekeleze dini ya Allah kwa ilmu hii wanaofundishwa watu, wakafahamu uzuri wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wataikubali. Ama njia ndefu hiyo, wana njia ndefu, tukifika tu pale juu sisi tutaweka sheria, ndio madai wanao. Kama hiyo ndiyo njia, angekubali Mtume sallam alivyoambiwa na Makuraish, in aradta mulkan mallaknaka alaina, ikiwa ni ufalme ndio unaotaka basi tutakufanya mfalme juu yetu, kisha uache hii da'wa. Mtume sallam angewaambia sawa, nifanye ni mfalme. Alipofanya mfalme akamwambia sasa nawaamrisha sheria ya Allah, sio? Lakini hakutumia njia hiyo, hakuikubali njia hiyo. Kwa njia ya maikhwani si njia ya Mtume sallam. Njia ya Khawarij sio njia aliyokuja na Mtume sallam. Mtume sallam akaanza kufundisha tauhid na kuwafundisha masahaba wake dini mpaka akafikia pale alipofikia. Lini? Hiyo haiko katika mikono yetu, iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Kwani mitume wangapi wa Allah subhanahu wa ta'ala lingania katika tauhid kisha hawakuwa viongozi, hawakuwa watawala? Sababu sio malengo. Malengo ni watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoamrisha kumwabudu. Watu wawe katika tauhid, watu wafanye ibada namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala ibada ifanywe. Kuna wengine asubiri mpaka aje khalifa ndio atakwenda kusoma dini yake, hajui chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyo Hizbu Tahrir. Hana jualo na yuwajua mwenyewe hana jualo. Sasa wewe mambo yanayokuhusu wewe huyajui, wataka kuzungumza mambo ya uongozi, watakia nini wewe? Na wewe swala yako huijui, somo yako. Kuna watu wampoteza miaka. Wallahi, kuna mmoja anamkumbuka, sisi vijana wadogo miaka 13, 14, 12 hivi, wasimama misikitini wazungumza Hizbu Tahrira, mpaka tumekuwa watu wazima tujielewa, mpaka leo naona wako vile vile tu. Sasa watu wamesoma, si kama zamani, alhamdulillah ilmu imeenea, hawezi tena kusimama kuzungumza mbele za watu, sababu watu sasa wajielewa. Sasa badala ya wao kusonga mbele wamekuwa warudi nyuma, na hili jambo bado waliwagoti. Waweza kumwona mtu amekaa masaa mawili matatu, mwezi leo hauwezi kuonekana. Nazungumza kuhusu mwezi tu, hauwezi kuonekana kwa sababu astronauts wanasema, baba, soma udhu wako hujui kutawadha, soma kuoga janaba kwako hukujui, soma swala yako huijui, mambo ya maana huyajui, mambo ya maana ya msingi mtu hayajui, azungumzia mambo ambayo hana ilmu nayo. Hawa wako wamejaa huko. Wahizbi ndio walipowapeleka watu, ndio kuona wapigwa vita sana. Wallahu almusta'an. Insha Allah taala ikaa tena alfaslu athamin حكم الانتماء إلى المذاهب الإلحادية والأحزاب الجاهلية. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.